Tumezungumzia vitu vingi sana kwenye kilimo cha mboga mboga, especially hizi nyanya, hoho, bilinganya.
Naam.
Kitu ambacho nataka niulize, miezi ipi ambayo ni piga huwa lazima mkulima akutane na bei nzuri sokoni, especially kwenye nyanya?
Ndio. Kwa nyanya?
Ndio.
Ni kipindi cha masika.
Masika.
Msimu wa masika, mvua nyingi, yani msimu ambao ni mvua nyingi.
Ndio.
Haijalishi ni kama sasa hivi wametangaza mvua za El Nino.
Ndio.
Kama zitanyesha ndani ya miezi 3 ama 4, ukikutana na kilimo, ukiwa umelima kilimo cha kama nyanya kwa wakati huo, lazima utapata pesa. Mimi naamini kwa sababu ni mzoefu na hiyo taratibu za kilimo cha nyanya zaidi ya miaka 30 sasa.
Kwa sababu Ndio. Hongera sana.
Na najua kwamba Tanzania nzima sehemu gani wanalima nyanya sana, Kenya sehemu gani sana.
Kwa mfano nyanya Tanzania inalimwa sana wapi?
Kwa sasa hivi kutokana na mifumo wa hali ya hewa, tabia nchi, tunachukulia Iringa ndio namba 1.
Namba 1.
Wa pili Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Watatu tunaweza kuwapa watu kama Morogoro.
Morogoro.
Wa nne Dodoma.
Ndio.
Watano Singida.
Singapore nyanya inalimwa ya kutosha.
Singida walima nyanya sasa hivi sana na inakomoa vijana wengi sana. Vijana wanapata maisha, wanapata bodaboda, wanajenga, wanafanya hivi. Ni kilimo cha nyanya, ni kilimo rahisi na kinafanya watu wengi wanapata pesa. Sasa hivi mpaka na Manyara pia wameingilia.
Wanaingia nyanya, wanalima nyanya kutoka.
Wamelima Manyara wanalima nyanya sehemu moja kama Mangola huko wapi, wanalima nyanya sana.
Okay. Na vitunguu lakini nimeona wanaona wanalima.
vitunguu. Wanapunguza vitunguu wanakimbia sasa kwenye nyanya sasa.
Ila mwaka huu watu wampiga hela vitunguu.
Wamepiga, lakini pia unajua nyanya haiwezi kuwapa hasara kama kitunguu.
Oh.
Mimi naizungumzia nyanya kwa sababu nyanya haing'olewi mara moja.
Ndio. Unanunua, unang'oa mara nyingi.
Unachuma nyanya mara nyingi.
Okay, ila kitunguu na cabbage ni sikui.
Cabbage unakata mara moja unaondoka.
Kitunguu.
Utakutana naye utarizika naye.
Kitunguu.
Kitunguu utang'oa mara moja utaondoka.
Lakini kwenye kitunguu pia unaweza kutengeneza zile dryer, zile za kuuza vichanja vya kukaushia.
Unatengeneza, lakini kuja ukiuza haitoki kama ilivyokuwa, inakuwa na kawaida ya kupungua.
Inapungua, inasinyaa.
Ina kawaida ya kushinyaa. Kama ulipata gunia 5 utakuja kuuza gunia 3 ama 2.5. Inajinyonya.
Okay, tofauti na anayeuza kifaa ambacho ni fresh.
Sasa swala la nyanya tunazungumzia kwa mfano kama nyanya, mimi nasema nyanya naipenda kwa sababu nyanya mfano labda eka moja. Eka moja watu wengi tuna guarantee kutokana na mazingira, hali ya hewa na tabia nchi.
Ndiyo.
Uchume labda sanduku 700.
700.
Sanduku 700.
Ndio.
Kuanzia umeanza kuchuma mpaka umemaliza ufikishe hata sanduku 700.
Ndiyo.
Hata wewe ukikosa hata 700 uchume sanduku 500.
Ndio.
Ukipata sanduku 500 ukakutana na bei ambayo ni ndogo, imezoeleka. Ndogo ni 10,000.
10,000.
Nyanya ambayo imelimwa vizuri.
Na milioni 5.
Una milioni 5. Ulilima ile nyanya kwa gharama milioni 3 na faida milioni 2. Ni kazi ya siku 75.
Ndio.
Ni kazi ya siku 75.
75. Lakini ukutana na bei nzuri.
Ukikutana na bei ambayo tunazungumzia za wakati kama huo na msimu huo, nyanya unaweza kutoka kuanzia 25,000, 30,000 mpaka 50,000.
Ndio.
Hizo ni bei ambazo hazitoki.
Hazitoki kwa miezi hiyo.
Hizo ni top 10, hazitoki.
Lazima uuze.
Na yeye yoyote atakayelima nyanya kuanzia nyanya za masika akakuta bei iko chini ya 25. Mimi wewe naomba tu nitafuta hata kama atanitaki anishtaki.
Bana we, bana we. Watakupigia simu. Ndapa namba zako watakupigia.
Hamna shida.